Karibu Tuzo Online.
Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate na Simba kitakata bao 4. Bwana MZARAMO, tuambie kile ambacho tumekuja nacho siku ya leo baada ya mchezo.
Kwanza hamjafurahi nyie?
Ama bana, tumeona Simba, tumeiona.
Mmeiona hamjafurahi eh?
Furahi nafikiri ni moyo wa mtu.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanataka kama hivi, wakifika wanaona mtu anachukua za kutosha, tunaondoka. Tulikuwa tunasema ubaya ubwela, huu sasa ndo ubaya ubwela. Kila mtu anayokuja ataondoka na usawa wa miguu yake. Tumekaa tulimuona Makame na Kiimbwa wakiongea mambo mengi sana, lakini leo tumewapa jezi ya Makame. Jezi ya Makame namba ngapi? Walomsema beki katili Mzanzibari namba 4, si ndo wamechukua hizo? Kwa hiyo zimewatosha. Tulisema unaweza la 5 la 6, wana Simba wazidi kufurahi, lakini tukasema zile zile wana nani. Siku zote tunawaambia kwamba tulipopita huko tushatoka. Simba sasa hivi imesajili vijana, soka la vijana. Yaani mpira unaisha, kila mshabiki anakasirika. Kila mshabiki unaona anakasirika. Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi sasa tunaiombea icheze kila siku kila siku. Na kila mchezaji anayotoka moto, anayoingia moto. Haya ndo ambayo wana Simba tulikuwa tunayataka. Tunasema tu kila anayekuja sasa hivi ataona ile usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana ndo utaiona sasa hivi. Kumchungulia tutamchungulia mtoto. Wakubwa wenzetu kina Al Ahly huko nafasi zile 10, wao ndo tutaenda kupambana. Lakini hawa waliokuwa kwenye kafu hawapo hata nafasi ya 10. Sasa hivi timu ishawiva, anayokuja na aje aone tunawapiga. Na sasa hivi sasa tunaangalia, tunawataka wale wafuasi wao wale wakiakanyaga watayatimba mengi. Unajua wana wafuasi wao. Walokaa wamewekeza kwao huko, basi watakaokuja sasa utaona burudani ya aina tofauti, kwa sababu wale huwa wanaahidiwa pia. Wanakuja na ahadi. Unajua ukicheza na Simba sasa hivi, nilichokiona mimi ni ukae kwa heshima na taadhima, uzuie, usiprocess ukasema tunaenda tunashambulia, utakoga za kutosha. Maana Simba kila mchezaji ana uchu. Umeona, leo siwezi kumzungumzia sijui nani kafunga, sijui nani, sijui nani. Kila mchezaji anafunga. Kila atakayoiona 18 tu anakuwa na uchu wa kufunga. Umeona huwa alikuwa na uchu wa kufunga, kafunga, lakini unaona Valentino Mashaka usiseme. Kwa hiyo na maana leo wana Simba wenzangu wote leo wamekiona kikosi chao, lakini wako furahani. Kwa hiyo niwapongeze tu, hii ndio timu yao. Sasa wataendelea kuyaona makubwa kuliko haya.
Bwana MZARAMO, watu wanasema kipigo ambacho mmekipata leo, watu jana wamemshirikia mtu goli
Tumekipata tena kipigo tulokipata tulichompa.
amlichotoa.
Tulichotoa. Sasa ukisema mlichokipata leo, kipigo mlichokipata, yani kana kwamba wana Simba tumefungwa.
Mlichotoa. Sawa. Mlichokitoa leo, wanasema jana kuna mtu kashinda goli 6. Bao 6. Bado
Sasa mtu anashinda goli 6, hayo ndo sisi hatuyataki. Sisi hatujawahi kucheza kimataifa tukapangiwa mtu hata kwao hana. Mtu hana nyumbani, yatima. Unamfunga, si unamfunga hata 10. Yatima. Yatima ana kitu, si wakfu tu huyo. Huyo yatima ni wakfu. Wameshindwa hata kusema basi twende Kenya au tutoke pale. Bora ningemwambia ndugu yangu Ahmed kutoka UK, ningemwambia bwana, hebu watafutie uwanja at least wakacheze Zanzibar kule. Wangeenda kule at least, lakini unacheza una kwenu. Sasa hiyo timu ya au Kombolela.
MZARAMO, waliokuwa na mbeza Steven Mukwala leo kafunga, unawaambia nini?
Steven Mukwala walikuwa wanambeza ni watu tofauti. Wana Simba hamna hata mmoja aliyokuwa anambeza. Alikuwa anaangalia haya ni mapito, lakini Simba hatutaki kufunga, yeye afunge. Anaweza kufunga mwingine. Muangalie je, anavyoutafuta ule undani ule utukufu anautafutaje? Unaona mbele kachangamka, ana mbio, anawahukumu mabeki wanakuja ovyo, anapiga chenga za hatari. Kwa hiyo hivi ndio ni vitu ambayo kila mwana Simba wanataka. Jana usiku nilikuwa naongea na ndugu yangu Makame Sapo, mvuvi mashuhuri yuko Bumbwini. Akakaa akaniambia bwana, yule Mukwala sisi msimu ujao. Nikamwambia wewe shika adabu yako bwana. Mukwala ni mchezaji ambayo mzuri kuliko wote walioondoka, waliokuwa wanatufungia. Labda wahesabu wale kina Mugalu nani. Mukwala atafanya makubwa sana.
Tukae tulishike hivi. Mimi MZARAMO sinipo na kila siku mnaniona. Mukwala atafanya vitu vikubwa. Muangalie mikimbio yake. Lakini muangalie anavyokuwa na utulivu pindi anapopewa mali na kuficha. Mtu anayejua mpira anajua. Kwa hiyo Simba sasa hivi burudani. Leo tumemuona Yusuf Kagoma, wana Simba walikuwa wanamtaka lakini aliyoyafanya astaghfirullah haijawahi kutokea. Lakini umekaa tumemwangalia kabisa Awesu Awesu pale yuko Fernandes Mavamba. Zile pasi zinazopigwa. Unashangaa bwana, hii burudani. Watu hawajataka, yani watu wanasikitika, wameondoka wananuna, mpira umeisha mapema. Watu wameondoka, wameshinda lakini hawariziki. Wananuna, huu mpira kwa nini refa kwa nini asingefanya tu? Kwani si tunacheza wote? Angesema tu kuna dakika 10, watu walidondosha na walidondosha kweli. Kwa hiyo kila wana Simba leo wamepata burudani ya aina yake.
Simba mna raha sasa hivi.
Raha sana, raha sana. Simba tuna raha.
Ugonjwa wa kisukari unaokaribia. Ugonjwa wa kisukari unaokaribia.
Ugonjwa hatuwezi, Simba hatuwezi kuumwa kisukari.
Wa kisukari kwa raha.
Huwezi ukaumwa raha hiyo, ukiona hivyo ndo unazidiwa we, shughuli tena inaambatana na mvua, wali unatakiwa uliwe wima. Umwe kisukari tena shughuli unayo. Mwana Simba, kila mwana Simba sasa hivi yuko fiti kwa ajili ya kuinua makwapa siku ambayo Simba inacheza na si kingine.
MZARAMO, mwanzo mzuri wa Valentino Mashaka anatuma ujumbe gani kwa mastreka wa nje?
Mwanzo mzuri lazima ufanye. Unajua kasajiliwa Simba ili aje kufanya makubwa. Kasajiliwa Simba ili afanye makubwa. Lakini nilizani mtaniuliza kuna swali ambayo lipo, je, ukuta wa Simba vipi? Si Chefondo alikuwepo? Sasa mbona hautoboki? Hapo ndo mtagundua kuna watu walikuwa wanamchomesha. Kuna watu kila siku sijui kisigino kibovu, kuna mwingine anapigwa chenga anadondoka, sijui kuna mwingine anajifunga mwenyewe. Hao walikuwa wanamchomesha. Chefondo sasa hivi ana amani, anacheza na furaha, anaangalia. Mimi nakwambia msimu huu unayoisha, sijui kama timu ya taifa ya kwao hawajamwita. Lakini unamwangalia sasa, unamwangalia mtu mmoja, Abdul Hamza. Umeona? Abdulrazaki Hamza. Unakaa unasema yule Kalabu ana kazi. Yaani nyumbani kwa Kalabu ana kazi. Yule mchezaji atatusaidia timu ya taifa. Sana. Na Simba hii ndio itaenda kujenga timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sababu kila mchezaji anajituma kadri ya uwezo wake ili mradi awe na kiwango bora. Na kweli unaona sasa hivi, si unaona mpira umeisha. Watu wapo kwenye training hapo, wanafanya mazoezi kidogo kuweka sawa misuli na wachezaji kuwa na pumzi. Ukicheza na Simba mwanzo mwisho unakuwa wanakutafuta. Kwa hiyo kaa ukijua hilo, ukicheza na Simba mwanzo mwisho basi, mwanzo mwisho unao wanakutafuta.
Tunaweza kusema ubingwa upo
Sio tunasema mbingwa achukue nani kama hajachukua Simba? Ubingwa ni wa Simba. Mwanzo mzuri umeuona, mechi mbili na goli ngapi? Na goli 7. Kwa hiyo kila atakayekuja sasa hivi, yani tunasema kujisemea matumbi, kila mchanya tamai kunungu kulwayo. Kila atakayokanyaga mavi basi hunuka kisigino chake. Kila atakayekuja atakufa. Mimi nakwambia.
kwa Simba.
Kujisemea MZARAMO dikupatile odi na muombezi. Atakayefika kwa Simba hakuna wa kumwombea. Kwa hiyo sisi tunakaa tunasubiria. Wana Simba leo wamekaa hapa wana jaziba nyingi. Hawajui tena Simba inacheza lini. Maana wameona ile fixture sijui Oktoba. Wanafikiria hapa katikati kuna nini? Umeelewa? Kwa hiyo wana Simba unajua bado wanahitaji waone. Na uwanja si umeuona huu? Si umekiona hivi? Kifudu. Lakini hicho hicho kifudu watu wanapiga pasi. Watu walikuwa wanasema sijui kidogo tuame na nini. Pamoja na kifudu watu wanapiga pasi humo humo na wanafunga.